Sasa uwekezaji unaokwepa kodi ni haufai, haustahili kwenye nchi, haustahili kabisa. Leo asubuhi kuna jamaa amenilipotia kutoka kwenye kiwanda kimoja cha Wachina kule Pwani, kiwanda cha vinywaji. Vinywaji kadhaa vimepigwa ile stamp ya nani ya TRA, halafu almost gari zima vinywaji vile havina ile stamp. Akaniambia, mkuu, ukitaka simama hapo Ubungo nyuma nyuma hapo, mimi nakuja. Sasa huo ni mfano mdogo tu, lakini hawa vijana wetu ambao mnawatuma wakafunge mifumo ya kikodi kwenye viwanda na kwenye sehemu zingine za namna hiyo, hao hao ndio wanakwenda tena kudisconnect vile vimfumo, na wakati fulani wanaoperate bila wewe mtu wa TRA kuweza kujua kitu chochote. Hao wanatumwa tena wale wale vijana wale, mkiwabana, ukimbana bosi anasema mimi sina utaalamu kabisa kama vijana walifanya hivi, lakini ni conspiracy ambayo inafanyika. Mwisho wa siku tunapata mambo makubwa sana. Imefika wakati pia mafuta ya transit ambayo inatakiwa yaende yakamwagwe Kongo, Zambia, kwa sababu wale wenzetu ni land link. Wakati fulani nasikia, I'm not sure, kwamba magari yale huenda tupu au wakati fulani hata kuwekwa maji, yanavuka kampaka yanageuka tena. Kodi ya taifa letu inapotea. Sasa mtu kama yule ukienda kumkamata atakutuliza kwa hela nyingi. Unajua ulishawahi kuziona hela ambazo ukizipiga jicho kwa mara ya kwanza unakata pumzi. Yaani jicho tu la kwanza ile pap chali. Ulishawahi kuona hiyo? Na ndio maana hata TRA nawaombea Mungu mzizoeeni hela, ili ukija kukutana na mizigo hiyo usikate pumzi. Kuna mwingine aliwahi kutumwa kwenda kukamata jamaa mmoja wa madawa ya kulevya. Akakuta ameweka dola nyingi hivi na vibunduki kama 6 hivi, vibunduki vimezunguka ile zile hela. Alafu yeye anaongea na simu. Bwana, tumekuja kukamata. Anasema sawa sawa sawa, haina shida. Hebu ngoja nimalizie na simu mara moja. Sasa katika ile kundi mmoja alikuwa moga. Naye alivyoona vile vibunduki chali. Lakini inawezekana pengine vilikuwa ni vitoi tu. Basi yule bwana akasema, bwana sikiliza bwana. Hebu angalia, chukua yoyote unayoiona hapo kwenye mabunda ya dola hayo. Alafu kiweza potea. Yule bwana sasa haelewi achukue nini. Kwa sababu amechanganyikiwa, akataka kuchukua kibunduki anasahau hela. Lakini alipochukua zile hela amepagawa, anaanza kukimbia. Bahati mbaya akakutana tena na mtu mwingine huko anakimbia kuwahi basi. Yeye akadhani anamkimbiza tena, ameenda upande huo, akatupa tena hela pale, akaondoka. Kwa alichokifanya akawa amekosa zile. Alipokwenda kwa meneja wake akamwambia, bwana, naomba niache kazi. Kwa nini? Hakusema. Baadaye ndio akaja kusema. Sasa TRA nyie mzizoee hela, ili hata mtu akikuonyesha mzigo wa namna gani ujue kwamba wewe ndiye msaidizi namba 1 wa Mheshimiwa Rais kwenye kipengele hiki cha kukusanya mapato taifa letu.